Shangazi, mimi naenda kwenye mtihani.
Ukifeli mtihani usahau kama mimi ni shangazi yako.
A few moments later.
Mtihani umekuwaje?
Samahani, wewe ni nani?
Ah, wakusoma. Mambo mzima?
Poa vipi? Mzima.
Unatoka shule au ndo unaenda shule?
Natoka shule naenda nyumbani.
Unaenda nyumbani? Ah, mimi nilikuwa na shida moja, nisizunguke sana. Alafu unajua kila siku na huwa nakuona unapita pita hapa hivi.
Una shida gani sasa hivi?
Unajua nini mimi nakupenda.
Ah, kaka, na mimi mwanafunzi na mimi ndo natoka shule, mimi nasoma mwenzio.
Sikiliza sasa mimi nikwambie, yani ukinikubalia kila siku nakuwa nakupa 20,000 ya kula shule, hutaki kwani hela wewe?
Ah, mama atanichapa mwenzio, mimi nasoma.
Ah, sasa mama yako kwani hapa yupo, atamwambia nani sasa?
Sasa hata akijua huko nyumbani kama mimi na mahusiano.
Anajuaje sasa? Mimi si yani mimi nipo mimi na wewe. Kwa hiyo hata tukiondoka sehemu ni mimi na wewe. Hamna mtu yote anaye.
Mimi sitaki bwana, mimi nasoma.
Ah, usiwe hivyo basi.
Ah, kweli kabisa mimi nasoma.
Wewe unasoma? Hapa penyewe nakupa hii hapa. Unaenda kula miogo pale.
Ah, bwana mimi sitaki, mimi nasoma bwana.
Ah, usiwe hivyo rafiki yangu. Mimi nakupenda kwa rafiki, kila siku mimi huwa nakaa pale na kusubiria upite. Lakini yani leo kama bahati vile. Nikubalie basi. Mimi nitakuwa nakupa 20,000 kila siku ya kula shule.
Mama akijua atanichapa.
Mama yako hajui, atamwambia nani sasa? Eh?
Basi sawa, nimekubali.
Umenikubali eh?
Lakini tufanye siri, mama asijue.
Ah, hamna mtu yoyote wa kujua. Sasa sikiliza, twende nyumbani kwangu, afu baadaye utaenda nyumbani eti.
Sasa nikafanya nini nyumbani?
Ukapajue tu, hata siku nikikwambia njoo unakuja eti. Twende eti. Ah, twende.
Ha? Wewe kulikoni? Mbona unatapika? Wewe naongea na wewe, mbona unatapika? Vipi unaumwa?
Sijisikii tu vizuri.
Na wasiwasi. Hebu twende kwanza hospitali. Inuka twende. Yaani wewe mtoto wewe utanieleza leo alokupa hiyo mimba ni nani? Naomba uje usimame hapa. Piga magoti. Aya, niambie alokupa hiyo mimba nani?
Mama, mimi kuna mkaka fulani lakini simjui.
Umjui? Unawezaje kubeba mimba ya mtu umjui?
Mimi nilikutana naye siku ile kule, kwa hiyo simjui jina.
Eh? Wapi? Ulikutana naye wapi?
Kule siku ile nilikuwa natoka shule.
Ehe, mlivyokutana
Ndio hivyo, yani hata sijajua, ila mimi simjui, ila anakaa kule.
kwake unapafahamu?
Eh, napajua.
Unapafahamu kwake? Ah, twende unipeleke. Twende, twende, twende.
Ehe, mama, mtu mwenyewe ndo
Wewe kaka samani mzee. Eh, we kaka, wewe ndio ulompa mimba mwanangu?
Ndio. Hata wewe mimi nimekupa mimba mimi.
ni wewe ndio.
Eh? Yaani mkaka mwenyewe huyu mwenye kisuali kama mswalisuni huyu mwenye macho kama mchina alofilisika.
Ni huyu huyu mama.
Ndio mwanangu umeenda kudanganyika, ukaenda kutembea naye mpaka akupa mimba. Sasa wewe atakupeleka wapi kwa maisha sasa hivi? Mimi nikajua mwanangu umepata hata PDG ndio lenye migari ndio limekupa mimba. Kumbe mtu wenyewe huyu. Hii si shida. Mwanao wewe na huyu wote yani mnajua kunipisha mzigo. Maana wewe mwenyewe sidhani kama hata yani Mungu wangu wewe. We kaka, sikiliza nikwambie.
Dada.
Jela inakuita.
Jela tena.
Kaka nakufunga miaka 30 jela. Kaka nakufunga.
Tuongee na dada yangu tu yaishe tu.
Uongee na nani? Uongee na nani? Umeniharibia mwanangu hapo unasema tuongee? Unasema tuongee? Yaani wewe kijana lazima nikupeleke kwa mwenyekiti nakwambia.
Mamangu naomba unisamee mamangu. Kwa mwenyekiti
Nikusamee kitu gani? Umeniharibia mwanangu hapo unaniambia nikusamee, nikusamee.
mamangu naomba unisamee tu kwa mwenyekiti tena.
Yaani wewe mwanangu Katika familia yetu hakuna aliyofika darasa la 6. Yaani upande wangu mpaka kufika darasa la 6 nikaona tumepata bonge la msomi. Alafu unakuja kumharibia maisha kirahisi afu unaniambia nikusamee. Yaani hapa hakuna msamaha na msamaha nakwambia.
Bahati mbaya dada mama yangu.
Niachie, niachie.
Da, bahati mbaya mama yangu.
Wewe kijana. Mbavu.
Jamani, jela kuna manyampaa.
Ndio utaenda kukutana na wakupididi.
Hapo hapo kijana, ishi hapo hapo. Njoo kinyume nyume, njoo kinyume nyume. Hapo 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 kijana, nisha hapo hapo kijana, hapo hapo kijana. Nishajua shida yako, nishajua shida yako kijana.
Ndio mganga.
Nishaielewa, nishaielewa shida yako.
Kwa sana mganga.
Umempa mwanafunzi mimba.
Ndio mganga, umejuaje mganga? Naomba msaada wako mganga, jela kuna manyampaa. Niambia watanipididi.
Okay, nakusaidia, nakusaidia.
Ndio mganga.
Utakubali nikupe jinsia yangu?
Mimi mganga nipo tayari.
Upo tayari kabisa?
Nipo tayari, hata unibadilishe niwe wewe.
Okay, sawa.
Ndio mganga.
Okay, sawa. Okay. Simama, simama. Hapo sasa uko sawa.
Uko sawa?
Upo sawa kabisa.
Sawa mganga.
Unaweza kwenda usigeuke nyuma mpaka unaingia ndani.
Sawa mganga.
Haya, haya, haya.
Mwenyekiti, nimemleta huyu kijana.
Naam. Aha.
Kampa mimba mwanangu.
Ah, okay. Kijana, habari yako kwanza?
Ambia mwenyekiti. Salama, kwema.
Kwema?
Kwema.
Hivi ni mara ngapi tumekuwa tukizungumza kuhusu haya masuala ya wanafunzi kuwapa nafasi ya kusoma na wafikie malengo yao, lakini yani vijana mmekuwa ni watu ambao hamsikii na hamtaki kufuata taratibu ambazo sisi viongozi tunakuwa tukizizungumza kila siku. Kweli unapata ujasiri wa kumfuata mwanafunzi huyu, kumtongoza na kumshawishi na kumtia ujauzito kijana kweli?
Mwenyekiti, hapana, mimi sijamtia ujauzito.
Usiniambie hapana, aliyakuwa mtoto amekuja kabisa, mamake anasema una ujauzito.
Mwenyekiti, dakika moja, dakika moja mwenyekiti, dakika moja.
Unataka ukanipe rushwa?
Hapana, sio rushwa, dakika moja. Mwenyekiti, hata kama ni wewe, unaweza kumpa mwanamke mimba hivi mwenyekiti?
Ha!
Unaweza kumpa hata mimba mwenyekiti hata wewe?
Mbona nishangaza?
Mimi mwenyewe sielewi mwenyekiti, nimezaliwa hivi hivi mwenyekiti.
Sasa yule inawezekanaje akutaje wewe tena?
Nashangaa tu, hata mimi mwenyewe sielewi. Labda mwenyewe katoroka kaona nisingizie mimi. Mwenyekiti, umeona
Ah, kwa hali hii inawezekana itakuwa kweli.
Mwenyekiti, mimi siwezi nikafanya kitu kama kile na yule mama
Kwa hiyo ulizaliwa hivyo hivyo au imekuwaje kwaje?
hivi hivi nimezaliwa toka nizaliwe yani.
I say pole. Sasa wale itakuwa na jambo lao. Kwa sababu kwa hali hii niliyoiona hapa, wale watakuwa na jambo lao, sababu haiwezekaniki umpe ujauzito mtu ukiwa hivyo.
Takuwa. Ndio mwenyekiti. Fanya kitu mwenyekiti.
Embu twende, nitajua jinsi gani ya kufanya. Basi
Ah, twende.
embu kaa hapo. Mama, ukisikia dunia ina mengi, kweli dunia ina mengi. Na kwa utu uzima wangu huu Mpaka hapa nilipofikia, aisee, kitu ambacho nimekiona ni changamoto.
Ah, mwenzetu umeona nini?
Wewe unasema huyu kampa binti yako mimba
Ndio.
kabisa.
Kabisa.
We binti, una hakika huyu ndo kakupa mimba
Ndio, ni huyu huyu, mimi na uhakika naye ndio.
kabisa?
Ndio, 100% ni huyu.
Kijana, huna ugomvi wote na umama?
Mimi sina ugomvi nao wote nani mwenyekiti.
Sasa mama, binafsi nikiwa kama mwenyekiti na kiongozi wa serikali, nafikiri umekosea, kwa sababu kijana ameniita pembeni, nimeenda kuangalia, hana jinsia ya kiume,
Ha?
ana jinsia ya kike.
Mwenyekiti, kama wanabisha mimi niwaonyeshe.
Tulia kijana wangu, tulia, tutafika tu taratibu. Ana jinsia ya kike. Sasa huyu anavyosema kwamba huyu kampa mimba, mnanichanganya, mna confuse my mind, mnanivuruga.
Wewe au umekosea au sio huyu?
Mama, sijakosea, ni huyu huyu.
Au nyie mpo mapacha?
Hamna, mimi nipo mwenyewe tu, nimezaliwa mwenyewe.
Ni huyu huyu mama, sijakosea, ni huyu huyu.
Ah, mwenyekiti, mimi niwaonyeshe kama wanakataa.
Sasa mama, uko tayari?
Niko tayari ndio nione.
Uko tayari?
Ndio niko tayari.
Kijana waonyeshe.
Toba!
Sasa hapo nampaja mwanamke mimba.
Nadhani nimejionea.
Haya wewe mwanangu vipi? Umeona mambo hayo?
Binti, usitake kucheza na serikali, sawa? Kosa ulilolifanya la kubeba ujauzito umeshawishiwa na ukakubali, alafu unabadilisha kibao iko iko kosa lako na mpumbavu mwingine huko ambao mmekutana naye huko, unakuja kumletea kijana wa watu. Hiyo inakuwa sio tabia njema, sio tabia njema. Sasa kwa kitu tulichojionea sote tumeona hana jinsia ya kiume huyu. Hiyo mimba imeingia ingia vipi? Kama kuna mtu ambaye wewe unamficha, basi sheria itawakuta nyinyi nyote na nyote mtahukumiwa vibaya. Sawa
Sasa umesikia?
mama?
Twende ukanionyeshe huyu alokupa hiyo mimba. Inuka twende.
Taratibu, taratibu mama, taratibu, taratibu.
Taratibu wapi mwenyekiti bwana? Twende ukanionyeshe alokupa hiyo mimba.
Mwenyekiti, mimi naona ngoja niondoke.
Haina shida, haina shida. Kama kutakuwa kuna mchakato mwingine wote utaniona.
Sawa mwenyekiti.
Shake it, baby.
Mganga. Mganga nimemkuta.
Ah, mbona kitambo tu.
Yupo?
Hayupo.
Kaenda wapi sasa?
Ashafariki.
Kafariki? Lini hiyo? Ah. Hata mganga atafariki vipi sasa? Mganga!
Hebu tulia kwanza, shida ilikuwa nini?
Mimi nilikuwa na matatizo mwanangu. Nilikuwa na matatizo, nilitia mwanafunzi mimba hapa, nikaja mganga akanizalia akanipa jinsia yake.
Kwanza kama ushafeli, kwa hiyo unafanyaje?
Nafanyaje kivipi naonyesha mganga yuko wapi?
Kwa hiyo hapa ni sage. Sasa mbona mimi sina mke?
Kwa hiyo unatakaje?
Wenzetu hivi kama mke wako.
Sasa unasikia mke wangu? Yaani nikikumbuka ule mwaka 1975 tulivyokutana pale Afrikana. Ah, kikweli ulinichanganya. Ulinichanganya vibaya mno. Ah. Yaani mpaka alikuwa napiga hesabu huyu mtoto mimi nitampataje? Maana nilikuwa napiga hesabu kuna siku bwana ule mjomba wako nani ule mjomba wako nani ule mfupi mfupi bwana akanivizia, alikuwa kwenye ofisi yenu pale nilikuwa nachungulia bwana. Maana napiga hesabu huyu mtoto jinsi ya kumuona nashindwa. Maana kipindi hicho ilikuwa noma. Ah bwana. Ah bwana, kipindi kile ilikuwa noma sana. Maana tulikuwa tunakufuzia watu kibao kweli kweli. Lakini kikweli asi ni kwa kijiweni si kwa naona pale. Nilikuwa naona bwana kwa Tunduma kwa kuelekea sokoni. Ah, alikuwa anatuchanganya wengi bwana, alikuwa anatuchanganya. Lakini bwana niseme Mwenyezi Mungu ni mwingi wa rehema bwana. Akanifanyia wepesi mpaka kukupata wewe. Mpaka tukaja kumpata mwenetu wa kwanza Numai.
Mungu wangu. Mtoto mwenyewe mpaka sasa hivi hajafika kutoka shule.
Mida ndio hii eh.
Naona mida ndio hii saa 9:30.
Saa ngapi hapo? Mpaka saizi mtoto kwani kapatwa na nini? Wakati saa 8 anatakiwa achafika nyumbani.
Ya, sijajua. Sijajua kutakuwa na shida gani.
Maana kuna changamoto, si unajua mjini hapa.
Mtoto mwenyewe yule ndo mtoto wetu mmoja tuliokuwa naye huyo huyo.
Oe, njoo hapa.
Vipi?
Sogea hapa, vipi vipi nini?
Shwari.
Vipi?
Kama kawaida.
Kaa hapo.
Mimi na nyumbani.
Kaa hapo. Vipi boy?
Shwari.
Mbona mapepe mengi?
Ah, mimi sina nyumbani, nimetoka shule.
Na nyumbani vipi?
Ya,
Sikilize mimi hapa, acha mapepe.
Nakusikiliza.
Vipi wewe student ya?
Eh, wewe unione.
Wewe student kivipi sasa? Mbona sikuelewi?
Mimi si mwanafunzi, natoka shule.
Piga pafu kwanza.
Hiyo nini?
Ndugu wangu, hii ina matili hiyo, ukivuta hii unakuwa mtu mkubwa, unaacha utoto. Shika.
Yaani ni
Hii etikeli dogo. Shika, piga pafu.
Yaani inasaidia nini?
Hiyo mdogo wangu, kwanza student unakuwa una akili, unafaulu mitihani. Piga hapo.
Nikivuta hii?
Ya, piga.
Ah, na kwa kwanza kila siku.
Amini. Ya, hapo sasa, hapo kibosi. Hapo. Hapo unakuwa kama familia sasa. Wache mapepe. Nyingine ukiitwa te tumalize sigara.
Ile smoke ibo.
Ndugu wangu, nataka umalize dogo. Hawai nyumbani, kimbia. Wai.
Dada wa kazi.
Be mama.
Hivi natumai kasharudi? Bado mpaka saizi hajafika? Saa 9 saizi. Kwa nini hajarudi kabisa?
Ah, nikuulize wewe. Ulize maana siku zote nikisema mimi naangalia korofi. Ulize wewe.
Chakula ni kila kitu ushamwandalia? Basi sawa. Kwa nani uje ufanye usafi?
Ah, mke wangu. Yaani watoto wanakaa ndo unafanya kazi? Ah? Wanyie na mama yenu mnamwona. Sasa siku hizi mbona adabu hamna nyie? Wewe. Wewe mke wangu, yaani unafanya usafi, watoto wamekaa. Ah? Nakutosha kweli wewe?
Na sisi au mbona mimi sielewi?
Uelewe, mimi si babako mimi au mimi leo nimebadilika. Mimi si babako wewe. Mke wangu, yaani watoto wamekaa, kwa utafanyaje sasa watoto bado hapo? Kwa nyie mkacheze, sawa? Yaani watoto mimi naongea mmekaa kimya tu sio? Wewe mke wangu, unaleaje watoto?
Wewe umekuwaje?
Unajua nimekuwaje mimi? Wewe mama yako. Kwa mke wangu tupate ndani.
Mtoto
Mtoto kachanganyikiwa. Sasa leo ndo anajua kama baba yake ni
Afadhali nimemuona. Da. Ndio mambo.
Kwa vipi?
Mzima?
Mimi mzima uko poa?
Ah, nakutafuta rafiki yangu toka juzi yani.
Ah, mimi nipo, mambo ndo mengi tu bizo bizo, si unajua tena.
Kwa vipi sasa rafiki yangu kuhusu jibu langu rafiki yangu? Unajua mimi nakupenda sana unajua.
Ah, jibu lako. Ya, najua.
Eh.
Lazima usijali kuhusu jibu lako, nitakupa, usijali.
Lini kila siku na nitakupa lini sasa?
Nitakuja tukikutana mara ya mwisho nitakupa jibu lako.
Da. Unajua mimi nateseka sana.
Mara usiteseke sana, usiteseke sana.
Mimi nakupenda ujue.
Usiteseke sana. Hadi tukutana mara ya mwisho tu. Yaani ndio hii ndo mara yangu mwisho kwa hiyo tuna mara ya mwisho tunakupa jibu lako, usijali.
Kweli. Basi nitafurahi ukinikubalia.
Au usijali, mimi nakupa tu jibu lako.
Sasa mimi naenda kwenye mpira hapo.
Ah, haina shida.
Basi poa.
Ah.
Odi hapa. Mambo? Mzima?
Mima.
Ah, una ngano?
Ya, ngano ipo.
Kilo shilingi ngapi?
2.
2000. Ah, hadi zuga sitaki ngano. Sasa hivi hadi na kiu sana. Naweza nikapata apple punch.
Ya, panchi.
Ni shilingi ngapi apple punch? Ah, okay, naomba moja. Okay.
Unakwaje mwanangu? Kama kawa? Kama bahati vile.
Ewe, na huku tena?
Ah, mimi nilikuwa nachukua mazaga hapa samani, tunaweza kuongea hata dakika moja pembeni.
Okay, haina shida.
Ete. Poa. Kwa hiyo vipi sasa ile jibu langu? Niambie ile siku tukikutana itakuwa uhakika.
Ah, okay, nilikwambia kutana ni leo.
Eh.
Okay, sasa usijali.
Eh.
Mimi kuna rafiki yangu fulani hivi namjua, nitamtuma jibu akuletee.
Eh. Kama saa ngapi? Leo leo au siku nyingine?
Yaani sasa hivi viatu usichelewe, sasa ni saa ngapi? Sasa ni saa 11. Yaani hata nusu saa hizo kaa nyingi sasa hivi.
Kwa hiyo leo nani haipiti?
Yaani leo siku haipiti sasa hivi. Yaani nikishatoka tu hapa namtafuta afu nakuletea.
Kama kashaanza kuwa na furaha tayari.
Acha kudundisha moyo mapema. Isha kwambia mtu ukipata namleta nakupa jibu lako.
Kweli? Basi sawa, ngoja mimi nielekee hivi.
Hapo haina shida.
Ah, poa.
Ah.
Huwa leo na furaha sana, siongei na mtu yote njiani. Ha, huwa atakaniongea leo na mka. Haya.
Ehe, bora nimekuona. Dadi, mambo? Poa mzima?
Safi.
Uko poa?
Kwema.
Mbona umepotea sikuonioni mtaani? Kwani muda mrefu nimekuona.
Ah, mi nipo, sema tu ilikuwa kuna harakati harakati hivi kadhaa tu nilikuwa nazifanya.
Ah, okay.
Eh, ndio.
Sasa tusizunguke sana. Mimi kuna taarifa nataka nikutumie nikupe kwa mtu kampelekee.
Taarifa gani tena?
Ah, wewe usiwe na pupa. Mimi sina nakwambia.
Eh, nampata?
Numa isi unampata. Sasa huyo Numa nataka kukupa nikamwambia hivi, nimemkubali na ninampenda sana.
Ndio. Ndio.
Yaani maana nakwambia amekukubali na anakupenda sana. Kwa hiyo usiende kubadilisha maneno.
Sawa.
Usiongeze wala usipunguze, unasikia?
Usiwaze, yani hapo upo na chawa.
Haina. Usipindishe.
Upo na chawa.
Ndivyo na chawa. Kwa hiyo fanya basi usipindishe.
Mm. Sawa.
Ah, poa.
Ah, mwanangu Numa. Vipi?
Safi kwema?
Kama kawaida.
Safi.
Unanijua mimi wewe?
Angu. Vipi tena?
Unanijua?
Yamekuwa hayo?
Nimesema leo siongei na mtu.
Kwa nini sasa?
Usinizoee.
Nimefanyaje?
Fanya mambo yako.
Nimefanyaje sasa?
Fanya mambo yako.
Kwa kwako.
Unanijua wewe? Unanijua mimi? Wafanye mambo yako, usinizoee.
Sema kwako.
Fanya mambo yako, usinizoee, sawa? Nataka wewe. Wewe. Fanya mambo yako sawa mdogo.
Sema poa lakini habari yako.
Wewe usinizoee.
Baridi, sema habari yako. Poa. Jamaa baridi.
Sawa, afadhali nimekutana na wewe. Da. Vipi sasa?
Poa.
Mbona toka muda ule niambia kuna mtu utamwagiza jibu, mbona sijamuona?
Oh, yaani muda wote tumetoka pale, kuna kijana nilimtuma nikamwambia aje kuleta taarifa, aje hujamuona?
Kijana gani sasa mimi sijaona kijana yoyote.
Kuna kijana alikuwa amevaa suruali ya jinsi la blue afu na t-shirt nyeupe kama nyeupe afu ina rangi kama ya pundamilia. Hujamuona kijana?
Yupo yupoje?
Yaani mfupi, ana nywele fulani alafu kavaa suruali ya lanili ya jinsi ya blue na t-shirt.
Ndio umempa jibu huyo?
Hujamuona? Ndio nilimpa yule.
Poa, anakuja.
Imekuwaje?
Inakuwaje brother?
Kama
Kumbe ndio uliyepewa jibu ni uje kunipa jibu.
nenda bwana, achana na mimi. Nishakwambia achana na mimi. Si nimekufuata bado ukanipokea.
Ah, sio hivyo.
Nilifuata pale, nilikufuata bado ukanipokea.
Ah, sio hivyo brother.
Ukanipokea.
Ah, sio
Achana na mimi. Sawa, achana na mimi. Yaani wewe fanya mambo yako, nenda.
jibu brother.
Nishakuchoka, nenda.
Hamna brother.
Nimekuja pale nikakuletea nani, ondoka.
Brother.
Ondoka. Ondoka.